Lipia alafu nikawa nime stop kwanza kwa sababu hapa kodi ilienda kama miezi 4 kwanza.
Mm. Mm.
Yeah. Baada ya kushindwa
Mm.
kubalance baadhi ya vitu vizuri. Zaidi mwaka 2025 ulikuwa na vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawashirikisha ndugu zangu, sikutaka kuwa na haraka.
Mm. Mm.
Japo wao waliniambia usio na haraka, niliwaitikia tu kiusoni, lakini roho ilikuwa inaniuma kwa sababu hela ilikuwa inaenda.
Mm.
Lakini nashukuru mwisho wa siku Mungu ni mwema, nikajichanga, nikaandika proposal zangu. Mungu ni mwema, zikakaa sawa.
Kwa nini mini supermarket? Kwa nini sio biashara nyingine yoyote?
Nadhani ndio kitu ambacho nakipenda sana na nimeona watu wanakula.
Mm.
Mwanzo ilikuwa ni nafaka tu, lakini nikaona kwa nini nisitafute kitu cha kusindikizia hizo nafaka.
Mm.
Mtu akija kuchukua unga, basi hata apate na akija kuchukua hata mchele, apate hata na mafuta ya kupikia huo mchele.
Mm.
So nikaamua tu nitengeneze, niweke tu vyakula vya aina zote na kila kitu ambacho kinahusiana na chakula.
Mm. Kwa hiyo kwenye zile AK zako sasa hivi sio tena Asma Outlander, ni Asma Outlander na mfanyabiashara pia.
Sijajua nyinyi mtaweka vipi, lakini kila mtu atatengeneza ambavyo inakaa sawa.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa namna ambavyo ulitengeneza leo jambo lako ilionekana kama kuna namna ina kama Asma anavalishwa pete hivi au Asma labda anafanya hivi na hivi, imekuwa surprise sana.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutengeneza vile? Mimi natamani kujua, na umealika watu wengi sana, umemwalika Diamond, umemwalika Marioo, umemwalika nani?
Sasa Diamond, yeah. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi sikusema iwe hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nimeweka tu poster ya Asma Big Day.
Mm.
Kwa hivyo post wa vile watu wakaona iko vile. Na Diamond pia nikamtext kwamba anisaidie hata kupata ya time, kwa akaniambia haina shida. Watu watakuwa hapo, watananili, kila kitu kitakuwepo sawa.
Mm.
So hata weza amini baada ya kuona watu wameamua kwenda nayo hiyo, basi acha na mimi nikae tu humo humo. Yeah.
Na
Watu walienda nayo hiyo kwa sababu waliona kupitia kwa rafiki yako wa karibu kabisa Kiredio, alimposti bwana Ali Kamwe, na Ali Kamwe pia ashaifanya interview siku zimepita nyuma, akasema kwamba ulikuwa na ugomvi naye.
Okay.
Si ndio tuko huko huko? Ndio biashara hiyo chief. Sawa. Baada ya kuona vile watu ndio wakajua labda kwamba kwa sababu yale yalitokea labda mmesameheana na nini, lakini kumbe mkubwa kuwa tofauti sana. Tuambie pia kuhusiana na hilo.
Sisi ni binadamu tu. Kupishana kupo kwa kawaida. Wala hakuna kikubwa sana ambacho kilitokea. Ni ile tu unajua sisi pia ni wanawake.
Mm.
So vitu vidogo tu sometimes unaweza ukajikuta unachukulia tofauti.
Mm.
Wala hata hakuna kitu kikubwa cha hivyo. Yeah.
Umemsamehe lakini Ali Kamwe.
Nini?
Umemsamehe Ali Kamwe?
Hajawahi kunikosea hadi.
Hajawahi
Asma, huwa unajisikiaje?
Yeah.
Kila ukihusishwa wewe hauhusishwi na mwanaume fulani, huwa unahusishwa na ndoa direct, na hizo ni vitu ambavyo watu wanaenda kwa waganga, wanafanya vitu vingi wazipate, lakini kila inapokuja story yako huwa unahusishwa na ndoa.
Okay.
Ukiona hivyo, nini kina hit kichwani kwako?
Sijakuelewa.
Yaani wewe kila ukihusishwa unahusishwa na ndoa, sio tu mahusiano ya kawaida, ambapo mitaani tunajua watu wanazitafuta ndoa. Sasa wewe huwa unajihisi vipi kila ikitokea hivyo, ili hali kuna watu hizo ndoa wanazihangaikia, lakini wewe of course kila ukihusishwa utasikia ni ndoa, anaolewa.
Kwa nini umesema ndoa?
Hata leo pia ndoa. Kwa hiyo always inakuwa hivyo.
Nadhani sijajua ni kwa nini nahusishwa hivyo.
Mm.
Kwa mimi mwenyewe pia nakuwa ni mgeni kama ambavyo wewe unaona. Yeah.
Kuna ile kauli watu wanasemaga kwamba kila mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume pia. Asma pia anabeba hiyo kauli.
Sidhani kama naweza nikaibeba hiyo kauli. Sidhani kama naweza nikaibeba hiyo kauli.
Kwa sababu kuna comment kule tumesha post watu wanasema kwamba inawezekana labda ni mbunge kashafanya yake na nini, ukasema hii haiwezi kuwa kweli bwana. Asma tena.
Sawa. Kama wanavyohisi kuna nini, sawa. Yeah.
Yeah.
Huwezi kumzuia mtu kuwaza ambacho anawaza.
Yeah.
Yeah.
Tukirudi kwenye
Lakini kwa ujumla upo kwenye mahusiano ambayo ni rasmi.
Siko kwenye mahusiano ambayo ni rasmi. Yeah.
Na ni muda gani sasa hivi tokea uwe yani hivyo hauna mahusiano?
Mimi ni muoga ila ni muda kidogo.
Ni mwoga wa mahusiano.
Weka kwenye hiyo ni muoga lakini pia ni muda kidogo.
Sawa, na umejipangaje kuendelea kustick na biashara? Kwa sababu pia watu maarufu ni wengi ambao wanazindua biashara, tunaenda promotions zinafanyika, lakini baada ya miezi mitatu minne zile biashara hatuzioni tena, consistency inakosekana. Wewe umejipangaje?
Nadhani mpaka nawaza, sio kila mtu anaweza akaanzisha kitu then akaendelea nacho, wengine huwa wanaishia njiani. Lakini nadhani kudra za Mwenyezi Mungu sana na juhudi zangu nadhani ndio zitafanya hichi kitu kiendelee kuwepo, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Kwa mtu atakapoona Asma amepata hatua, amepiga hatua nyingine, basi jua Mwenyezi Mungu amenishika sana sana, na Mwenyezi Mungu na mimi ananipenda sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Asma, rafiki yako pia Saidi Saidi amefungua biashara yake naye ya kuuza unga, nafikiri umeiona hiyo. Na wewe pia umefungua mini supermarket ya kuuza vitu nafaka na vitu vingine pia. Hizi idea ni kwamba ziligongana kwa sababu yeye ndo alianza afu umefuata yeye, au mlishirikiana kwenye hili?
Hapana, sijashirikiana naye. Ni inaitwa kwamba kila mtu anashinda mingo zake. Saidi alishinda mingo yake safi sana, lakini pia mwenyewe pia kitu kilikopotoka zamani. Yeah.
Mama Chanja amelia hapa leo.
Nani?
Mama Chanja.
Anajua tulikotoka. Yeah.
Una kipi cha kuambia mabinti ambao wanakutazama sasa hivi, kizingatiwa tu kwenye era ambayo mabinti wengi wanaamini kwenye fedha ya kupewa na mwanaume, kwenye mahusiano ya huyu na yule ili wapate fedha?
Hata kama kuna binti anaamini kwenye hela ya kupewa, hiyo hela ya kupewa kama anaweza kaigeuza, aigeuze hela ya kupewa ili izalishe hiyo ya kwake. Mimi nachoweza kuambia mabinti kwamba kila mtu ajikune anakofika.
Nashukuru sana.
Asante.
Meneja naye anakaba sana yule.